Kwa ajili ya baba yetu mchungaji wetu Gombola pamoja na mama. Nashukuru kwa ajili ya wachungaji wasaidizi. Asante kwa ajili ya wazee wa kanisa hili. Asante kwa ajili ya watumishi na Wakristo wote wa kanisa letu zuri la TAG mahali hapa Bwana. Baba, ninashukuru kwa sababu mioyo yetu sasa imeungamanishwa na madhabahu yako ili kusikia kile ambacho unakwenda kusema nasi kwa neno lako. Libariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Yule mtu wa piano uko wapi? Maana mimi huwa ninahubiri wakati mwingine naweza nikaabudu hapo hapo. Sasa ukiwa mbali, naona kama itakusumbua. Mungu akutie nguvu, uwe karibu na kinanda hapo, kwa sababu huwa ninapendaga mimi zile namna fulani zile zinazoweza kuvuta uwepo wa Bwana. Haleluya, watu wa Bwana. Fungua kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Nataka kuzungumza ujumbe unaosema imani iliyo kuu. Imani iliyo kuu. Mchana leo nataka kusema na watu wa Bwana, ama Mungu amependa tushiriki neno hili linalohusiana na imani iliyo kuu. Imani iliyo kuu katika maeneo makuu matatu: kukua, nguvu na utambuzi. Kukua, nguvu na utambuzi. Nataka kuzungumzia ujumbe unaosema imani iliyo kuu katika maeneo makuu matatu: kukua, nguvu na utambuzi. Na tunajua neno la Bwana linasema katika neno la utambuzi ile Warumi sura ya 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Lakini Kristo anataka kuona baada ya mwamini kuokoka na kumpa Yesu maisha yake, Kristo anategemea na anatazamia kuona mtu huyo anakuwa na nguvu, lakini pia anakuwa na utambuzi. Kwa nini? Tuko kwenye nyakati ambazo ulimwengu umebadilika sana. Imani zinatokea siku hadi siku. Kama hauna imani ya kweli na ambayo inakuwa na ina nguvu na inatambua, ni rahisi sana kujikuta huko mahali pengine, kujikuta huko mahali pengine. Wakristo wa kanisa letu zuri sana la TAG, tutaka kuona wanakuwa na imani iliyo kuu, imani ambayo haiwezi kutikiswa. Naposema imani iliyo kuu, na imani ambayo haiwezi kuyumbishwa, hata kama kungetokea nini, hata kama ungeona nini, imani ambayo haiwezi kupeperushwa. Tuko kwenye nyakati ambazo kuna upepo wa kisulisuli unapita, na watu wengi tunawashuhudia walikuwa wanaimba vizuri, wanahubiri vizuri, wanaomba vizuri, ulipokuja upepo wa kisulisuli tunashangaa, hivi na yule, hivi na yule. Ni kwa sababu hatukufunuliwa ndani yake alikuwa yuko namna gani kwa kiwango cha imani. Mimi nataka nikutie moyo mchana wa leo kwamba Mungu akunyanyue uwe na imani iliyo kuu. Haleluya, haleluya. Ndio, hatutafikia kusudi la kimungu kama tuna imani iliyo dhaifu. Hatutafikia kusudi la kimungu kama tuna imani iliyo dhaifu. Mungu anatutazamia kuwa kwenye viwango ambavyo vitampa utukufu, vitampa heshima. Mungu akikutazama anajisifia yeye. Na ili ifike hatua hiyo, lazima uwe na imani iliyo kuu. Uwe na imani iliyo kuu. Mambo hayo matatu, kukua, nguvu na utambuzi, ni mambo ambayo ni muhimu sana. Ni mambo ambayo ni muhimu sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 29, naomba mtu mmoja anisaidie kusoma Sababu ndo naendelea hivyo, nataka nichukue muda mfupi ili nimalize. Kwa nini nazungumzia imani ina viwango? Imani ina viwango, na tunataka kuona unakuwa mtu wa Bwana. Ndio maana nimezungumzia imani iliyo kuu inaambatana na kukua, kupata nguvu na kuwa na utambuzi. Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 29. Neno la Bwana linasemaje mahali pale? Nani mwenye Biblia some? Mathayo 9 mstari wa 29, neno la Bwana linasemaje?
29, neno la Mungu linasema, ndipo alipowagusa macho
Ehe. Ndipo alipowagusa macho akasemaje?
akasema, kwa kadri ya imani yenu,
Kwa kadri ya nini?
ya imani yenu mpate.
Kwa kadri ya imani yetu. Tuseme kwa kadri ya imani yetu. Fungua kinywa chako, sema kwa kadri ya imani yetu. Ehe. Mfanyeje? Ina maana unapata kwa kadri. Neno kadri maana yake ni kiwango. Imani ina kiwango. Haleluya. Imani ina hatua. Kwa hiyo Mungu anaweza akatupatua, anaweza akatunyanyua, anaweza akatupa kwa kadri ya kiwango chetu cha imani. Sio, unanielewa? Imani ina kiwango. Kama imani ina kiwango, maana yake imani inatoka hatua kwenda hatua. Kwa hiyo kama kitu kinakuwa, maana yake kina udogo na ukubwa. Haleluya. Kina udogo na ukubwa. Kwa hiyo Mungu anataka kukutazamia kwamba unatoka udogo unaenda ukubwa, na kitu kikishakuwa kikubwa kinazaa. Haleluya. Kinazaa. Kinazaa. Mathayo 15 mstari wa 28. Nataka nikuoneshe, na hiyo ndio nataka nikazie zaidi. Mathayo, kwa nini ninakueleza kwamba lazima uwe na imani iliyo kuu? Kwa nini usiwe tu kwenye kadri ya imani fulani, uwe na imani iliyo kuu? Mtu wa Mungu anataka kuona unanyanyuka, unafika level ambazo mapepo hayawezi kukuzuia, wachawi hawawezi kukuzuia, waganga hawawezi kukuzuia, majini hayawezi kukuzuia. Kuna mtu hayuko hapa kabisa, yaani ninahubiri lakini akili yake haiko hapa. Nataka Mungu akusaidie ufike level ambazo huwezi kuzuilika na Mungu. Sema amina. Sema amina. Yesu anasemaje Mathayo 15:28?
15.
Mathayo 15:28. Biblia inasemaje mahali hapa?
Neno la Mungu linasema, ndipo Yesu akajibu
Linasemaje? Ndipo Yesu akajibu
akawaambia.
Hebu rudie tena mtu wa Mungu. Mimi haya maandiko nimeyasoma.
Ndipo Yesu akajibu
Ndipo Yesu akajibu, anasema na nafsi ya mtu.
akamwambia, mama,
Sikiliza, anaongea na nafsi ya mtu. Unaposoma unaniangalia pia na mimi, si ndio? Ehe. Ndipo Yesu akajibu akamwambia. Leo nataka kuongea na nafsi ya mtu mmoja, sema amina. Mungu anataka mtu. Mungu anataka mtu. Mungu hataki watu, Mungu anataka mtu. Kwa sababu Mungu anafanya kazi na mtu. Na mtu huyo ni wewe kwa jina la Yesu. Na mtu huyo ni wewe kwa jina la Yesu. Yesu anapozungumza kwa habari ya imani yenye viwango, anasema na mtu. Haleluya. Haleluya. Wakati alipokuwa anazungumza kwa imani kidogo, alisema na watu kwa kadri ya imani yenu, kwa kadri ya imani yenu. Inapotoka kiwango cha chini Mama, imani yako ni nini?
Imani yako ni kubwa, Ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Ehe, na iwe kwako kama unavyotaka. Sikiliza, sikiliza, imani kubwa maana yake imeshinda vizuizi, imeshinda majaribu, imeshinda vikwazo.
Akapona binti yake tangu sasa.
Imani iliyo kubwa. Context ya mistari hiyo, ukirudi nyuma, unaona yule mama kuna kitu alichokuwa anataka, lakini kuna maneno yalitangulia ya kumkatisha tamaa. Umenielewa? Halafu maneno yale alikuwa anayasema Yesu mwenyewe. Umenielewa? Mama anataka kitu, Yesu anasema siwezi kuchukua chakula cha watoto halafu nikawapa. Yaani maneno yale makali kweli yani. Eh? Haleluya. Imani iliyo kuu lazima iwe imeshinda mawimbi na mawimbi. Imani iliyo kuu lazima iwe imeshinda kila hali unayoifikiri. Namuona Paulo alikuwa na imani iliyo kuu katika Warumi 8, Warumi 8 ile 38 na 39 anasema nimekwisha kuhakiki wala mauti wala wenye mwili wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala sijui wakuu wala sijui nini wala kuvaa wala kuwa uchi havitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sema amina na vigelegele jamani. Watu walio na imani iliyo kuu hawafungwi na mazingira. Mazingira yanaweza yakabadilika, imani inaweza ikabadilisha hali ya hewa. Imani iliyo kuu inaweza ikabadilisha milima. Imani iliyo kuu inaweza ikabadilisha mabonde. Imani iliyo kuu inaweza ikafanya mchana kuwa usiku. Imani iliyo kuu inaweza ikayafanya yaliyopo yasiwepo na yasiyokuwepo yakawepo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nyanyuka toka kwenye hatua moja, nenda kwenye hatua iliyo kuu. Mungu anataka kuona haliko jambo la kuzuilika. Mungu amekuleta umiliki. Mungu amekuleta utawale. Mungu amekuumba utawale, umiliki uumbaji. Wanaotawala sio dhaifu, wanaomiliki sio dhaifu, wanaoinua sio dhaifu. Mungu anaukusudia uwe wa viwango vya juu. Nyanyua mkono, nyanyua mkono, nyanyua mkono, sema mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani yako, sikiliza nikwambie. Yesu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Yaani kuna imani Mungu akiiona anasema huyu mtu hazuiliki, huyu mtu hafanyeje? Hazuiliki. Unaweza ukazuiwa kwa lengo fulani, lakini kuna viwango huzuiliki. Kuzimu inaelewa huyu hazuiliki, hazuiliki. Kuna watu wana imani ambayo sio ya kawaida, kama Ayubu, wakati anapita kwenye shida, ulimwengu wa giza ulifikiri atashindwa, hataendelea kwa sababu hana pesa, kwa sababu hana watoto, kwa sababu mwili wake umepigwa. Lakini Mungu alikuwa anamuona kwa imani ambayo sio ya kawaida, imani ambayo haijasimama kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya fedha. Kuna watu wameokoka ni kwa sababu ya vitu tu fulani. Ghafla vitu vinapotawanyika, unaanza wanarudi nyuma. Kuna watu wanashukuru Mungu eti kwa sababu wamejenga, lakini wakipita kwenye udhia bado hawawezi kushukuru. Bado una kiwango kidogo cha imani. Wenye imani iliyo kubwa hawafungwi na mazingira, wanajua Mungu aliye naye anaweza akabadilisha situation, anaweza akageuza majira. Ndiyo yule Mungu ambaye Danieli anasema anayajua majira na wakati, anaweza akabadilisha, anaweza akageuza, anaweza akawainua, anaweza akashusha. Imani iliyo Chako cha kumjua Mungu kiko dhaifu. Naomba uandike vizuri wakati naomaliza. Imani iliyo kuu, tafuta kumjua Mungu vilivyo katika maeneo makuu mawili ama matatu: kusoma neno, kuomba na ibada. Tafuta kumjua Mungu vilivyo, kusoma neno la Bwana, kuomba na ibada. Na ibada. Haya maeneo matatu yanamfanya Mkristo, nipe dakika 5 tu ama 7 nimalize, mtu wa Bwana. Yanamfanya Mkristo awe kwenye level ambazo sio za kawaida. Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Lakini katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9, Daudi anamwambia mwanaye Sulemani, Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako. Ni muhimu ujifunze neno ili kumjua Mungu aliyemuita Mchungaji Gombo hapa. Umenielewa? Umenielewa? Ni muhimu sana ujifunze ili kumjua Mungu aliyeanzisha maono haya. Ili ujue, lazima uombe sana ili ukutane na Mungu aliyekutana na baba yetu. Ndio maana Daudi anamwambia mwanawe, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:9, Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Mimi Mungu wangu amenistarehesha, alinipa kushinda. Daudi, Biblia inasema Mungu alimtoa kuchunga kondoo na akamfanya kuwa mtawala na akampa kushinda kila mahali alipokwenda. Mungu hawezi kuanzisha maono haya halafu sisi tukawa dhaifu. Utakuwa ni uzembe wako katika jina la Yesu. Mungu akutoe kuwa dhaifu, unyanyuke. Jua Mungu aliyepanga maono haya ni Mungu ambaye sio wa kawaida. Ni Mungu ambaye sio wa kawaida. Lakini lazima ufanye ibada ya kweli mahali hapa. Mbona useme amina? Au hutaki? Lazima ujifunze neno hapa. Tunataka watu watakaofanya mambo makubwa. Mambo hayo yako katika neno. Kuna nguvu katika kinywa, kuna nguvu katika kunena. Mungu alishatamka hapa. Amen, watu wa Bwana. Kuna watu wanatoa neno la Bwana hapa, wakienda Sabasaba kule wachawi wanachanganyikiwa, mapepo yanachanganyikiwa, wewe unazubaa. Wakati hapa Mungu anawaona wako watu wa kuanzisha kampuni, wako watu ni maafisa tawala, wako watu ni marasi hapa. Umenielewa mtu wa Bwana? Yaani wewe unajiona katika namna fulani. Umenielewa mtu wa Bwana? Wako watu kama baba amezaa maaskofu, maana yake hapa wako marais. Haleluya, watu wa Bwana. Sauli anamwinda Daudi ili amuue. Daudi anajaribu kumkwepa ili asimguse masihi wa Bwana. Wakiwa mahali fulani, Sauli na jeshi lake wakalala. Daudi, Mungu amempa jicho la kuona, yuko hai, watu walio na imani kubwa. Akamuona Sauli amelala mahali fulani, akasema nataka nimthibitishie kwamba nina Mungu ambaye sio wa kawaida. Nina Mungu ambaye sio wa kawaida. Nina Mungu ambaye sio wa kawaida. Daudi akatokea mahali pale akasema sitamuua, lakini nitampa ishara. Nitampa ishara. Lazima ulimwengu wa roho utambue. Ukikuona unaiona ishara kwamba huyu ana imani ambayo sio ya kawaida, ana upako ambao sio wa kawaida, ana nguvu ambazo sio za kawaida. Sikiliza ishara aliyoifanya Daudi, akakata upindo wa vazi la Sauli, akawaambia askari wake twendeni. Wakasema tumalize, wakasema msifanye hivyo, nilishaonesha ishara hapa kwamba nina Mungu ambaye sio wa kawaida. Nina Mungu anaweza kufika mahali pasipofikika. Nina Mungu anaweza akagusa vitu na watu wasielewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wamefika mahali fulani, mita fulani, wakainuka wakapiga kelele, askari wa Sauli wakainuka. Akasema wala msishituke, Kama ningeweza kufanya kitu ningefanya tu, lakini nataka nikuoneshe kwamba nina Mungu ambaye sio wa kawaida. Akasema hujanigusa mimi. Sauli anasema hujanigusa mimi, hujanikaribia mimi. Akasema unasemaje? Angalia vazi lako liko salama. Akainua kitambaa cha vazi lake. Alipoinua kitambaa cha vazi lake, Sauli akatetemeka, akasema Bwana alikutia mikononi mwangu, ningeliweza kukumaliza, lakini sikufanya hivyo kwa sababu vita sio yetu, vita ni ya Bwana wa majeshi, vita ni ya Bwana wa majeshi. Hatupigani wenyewe. Tunapofika hatua tukawa na imani ambayo ni kubwa, hatusimami wenyewe, hatuonekani wenyewe, hatutembei wenyewe. Mungu mwenyewe anatembea ndani yetu ili kudhihirisha mambo ambayo sio ya kawaida. Sema amina kwa jina la Yesu. Sauli akakiri pale pale, akasema ubarikiwe mwanangu Daudi, utatenda mambo makubwa, utatenda mambo makubwa. Sikiliza, yaani Sauli alikuwa ni adui, akafika hatua akainua mikono akasema, sasa ubarikiwe mwanangu Daudi, utafanya mambo makubwa. Nataka nikuone kwa namna ambavyo waliosema huwezi wanyanyuke waseme unaweza kwa jina la Yesu. Waliosema hujengi wakiri ya kwamba utajenga kwa jina la Yesu. Maana hawakuoni wewe, wanamwona Mungu aliyoko ndani yako kwa jina la Yesu. Hawakuoni wewe, wanaziona mbingu zinafunguka. Hawakuoni wewe, wanawaona malaika wanakupigania. Una shida kwa sababu unajiona wewe. Unaweza ukawa na shida kama ya Gehazi. Gehazi alijiona yeye na Elisha, hakuona kitu kingine wakiwa katika kilima kile. Gehazi alijiona yeye na Elisha. Kuna wakati unajiona wewe na mume wako, kuna wakati unajiona wewe na ndugu zako, na ukiangalia ndugu zako ni kama hawana reference yoyote, ni kama hawawezi kukusaidia chochote. Nataka nikwambie, sisi hatusaidiwe na wale tunaowaona karibu, sisi hatupiganiwe na wale tunaowatazama, wale tuliotoka nao tumbo moja. Elimu unaweza ukawa nayo, nasema ni vizuri sana. Pesa unaweza ukawa nazo, nasema ni vizuri sana, lakini imani yetu haitajengwa kwa vitu vinavyoonekana, maana hivyo vinavyoonekana ni vya muda. Sikiliza nikwambie, wakati Gehazi anafikiri itakuwaje, maana alipotoka nje aliona maadui ni wengi, wamezunguka kilima, wamewazunguka. Akaja akampasha habari baba yake Elisha, akasema ole wetu, maana tumezungukwa na maadui wametuzunguka, tutafanya nini? Oh, sikiliza nikwambie, Elisha akajua ya kwamba huyu bwana mdogo bado imani yake ndogo, na kwa sababu imani yake ni ndogo, anaona vitu vya kawaida, anaona vitu vya kawaida. Watu wenye imani ndogo wanaona vitu vya kawaida. Nasema usiwe na imani ndogo, maana wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Kanisa hili sio la kawaida, madhabahu hii sio ya kawaida. Sikiliza, sikiliza. Ikabidi Elisha afanye maombi. Alipofanya maombi, ghafla Gehazi akafunguliwa, akaona katika roho amezungukwa na farasi wa moto, na farasi wa moto, magari ya moto yako kwa ajili ya kuwapigania. Akatiwa nguvu, imani yake ikatoka chini ikawa juu zaidi ya maadui. Nataka nikwambie, wewe hauko peke yako. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wakati wa shida yangu ninyi mtatawanyika, ninyi mtakimbia, lakini mimi ninachowaambia, I am not alone, siko peke yangu. Ninamwona Baba yuko hapa, ninaziona mbingu ziko hapa, ninaona majeshi yako hapa. Hii kazi lazima ifanyike, hii kazi lazima inyanyuke, hii kazi ya ukombozi lazima itimie. Hebu nyanyua Hamza au Askofu Hamza pale Mafinga mjini pale ni moja ya kanisa kubwa sana, mara tatu ya hili. Haleluya. Lakini kwa namna ambavyo mimi naishi, baba aliniambia mimi nafikiri Jumapili hii uwe hapa. Na nilikuwa nishamwambia jina kwamba mimi Jumapili hii natakiwa niwe Mafinga. Sasa baba akisema, mimi najua kitu kilichoko ndani yake. Haleluya. Haleluya. Huyo amezaa maaskofu. Maaskofu wanachunga jimbo. Sisi tunachunga jimbo. Umeelewa mtu wa Bwana? Jimbo sio kitu cha kawaida. Maana yake neema iliyo kuu ndani yake ni kubwa kuliko vile tulivyo sisi. Si unanielewa? Mungu akasema watie moyo watoto wa mahali pale. Mungu anataka kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, sikulala. Haleluya. Niliachana na vijana wangu ilikuwa kama saa 6 saa 7, mimi sijalala mpaka saa 11 ndio nimelala. Wakati natafakari kile Mungu anataka kusema na watu wake. Mungu anasema nitafanya mambo makubwa, lakini lazima watu wake watoke hatua, wainuke zaidi. Sio kwamba una imani, imani unayo. Mungu anataka uongeze zaidi ya hapo ulipo kwa jina la Yesu. Sio kwamba upako unao, Mungu anataka uongezeke zaidi ya hapo. Kuna vitu hawezi kufanya ukiwa kwenye kiwango hicho. Kuna vitu hawezi kukuonesha ukiwa kwenye hatua hiyo. Mungu anataka uwe na imani. Mfano wa huyu mama amepitia majaribu mangapi, lakini bado amesimama. Amepitia vikwazo vingapi, lakini bado. Sikiliza, mpaka inafika hatua Yesu mwenyewe anakuwa kama anamkatisha tamaa. Siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Akasema hata mbwa wanakula makombo yaangukayo mezani pa Bwana wao. Yesu akashangaa, yaani kana kwamba hakutegemea jibu hilo. Kuna watu wakiambiwa maneno fulani wanaacha huduma, wanaacha kutoa michango eti kwa sababu wameelezwa maneno fulani, wanaacha kuiombea huduma, wanaacha kuimba praise. Nasema nikwambie mtu wa Bwana, usiache kazi ya Bwana kwa sababu yoyote, usiache utumishi kwa kazi yoyote. Mungu anakupitisha mahali ili akupeleke mahali, ili akupeleke viwango. Kama wewe ni mwombaji, omba kwa bidii kwa jina la Yesu. Ninaona umeyayuka. Wewe sapoti kazi ya Mungu, hata kama watu watakuona wewe ni kiherehere, sapoti kazi ya Bwana. Wewe fanya kazi ya Bwana, hata kama watu watakuona ni kama umekosa kazi, fanya kazi ya Bwana. Wewe fadhili kazi ya Bwana, toa mpaka senti ya mwisho, toa mpaka senti ya mwisho. Waliopanda kwenye ufalme wa Mungu, Mungu amepanda kwenye maisha yao. Mungu amepanda kwenye maisha yao. Mungu amepanda kwenye maisha yao. Sema amina, haleluya. Nataka nikwambie mtu wa Bwana, watu waliokuwa na imani ambayo sio ya kawaida. Yule mama wa Sarepta, Eliya alikuwa anajua ni wakati wa njaa, angeliweza kufanya muujiza hata bila kumuomba chochote yule mama, kwa sababu alikuwa anajua ni wakati wa shida. Umenielewa? Angeliweza kusababisha muujiza hata bila kumuomba chochote, kwa sababu alikuwa anajua ni wakati wa shida. Akamwambia mama, nataka maji. Unaomba maji mahali ambapo mvua miaka 3.5 hainyeshi. Kwani mama amechota wapi maji? Na unajuaje kama maji yapo? Kwa sababu Elia mwenyewe kule alikuwa amekimbia kwa sababu maji yalikuwa yamekata. Umenielewa mtu wa Bwana? Eh? Imani iliyo kuu haiangalii mazingira. Wewe fanya. Mungu anataka ufanye. Mungu anataka ufanye. Eliya anamwambia nipe maji. Yule mama hakusita, akaingia, akaleta maji. Umenielewa mtu wa Bwana? Maji kama ya kawaida tu, si ndio? Akasema nataka mkate. Wakati unaenda ulete na mkate. Mama sasa akasema kwenye mkate, mtumishi wa Bwana, hapa mkate bana, sio kwamba haupo. Umenielewa? Sio kwamba haupo, ila imebaki kidogo, konzi moja. Asante sana mchungaji, pigie makofi mzee. Au anataka Askofu Kidai mchango, sio kwamba watu hawana hela, ila wanasema ila ile nilionayo, si unaona hiyo kitu, moyo kweli ninao, ila Mungu anaona. Si unaona yule mama alisema mkate upo, ila ni kidogo. Umeelewa mtu? Wakati Mungu anataka kile ulicho nacho, unaweza ukajibuje? Wakati Mungu anataka kile ulicho nacho. Kuna watu wawili ambao natoa mifano yao. Ibrahimu, wakati Mungu ametaka kile alicho nacho, hakusema chochote kile, alisema ukisema Bwana, mimi nafanya. Umenielewa? Yule mwanamke Elia amesema, akasema ila Elia akamwambia huyu anatakiwa kufundishwa. Imani anayo, lakini ifike mahali fulani, kwa sababu Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Imani anayo, lakini afike mahali fulani. Elia akamwambia, sikiliza, huu ni wakati wa kuishangaza dunia kupitia wewe, ili watu wajue yuko Mungu aliye hai, ambaye hafungwi na mazingira, hafungwi na majira. Majira yanaweza yakawa yamekwenda kama sana, lakini mwakani kwa neno la Bwana njia zikafunguka kwa jina la Yesu. Elia akampiga injili yule mama. Yule mama akasema ninaenda kutengeneza. Akamwambia lakini usimalize, kidogo tu. Yaani kwa jinsi ile injili ilivyoingia, yeye angekanda wote. Umenielewa mtu Bwana? Elia akamwambia kidogo ibaki, halafu utaona lile pipa la unga, lile pipa la unga na yale mafuta yaliyokandia hiyo ngano hayatakata mpaka mvua itakaponyesha juu ya ardhi. Na watu, sio mvua tu, mvua ikinyesha kwani ndio umekula? Maana yake mvua inyeshe, watu walime, wavune, halafu ndio muujiza usimame. Umenielewa mtu wa Bwana? Umenielewa mtu wa Bwana? Biblia inasema yule mama alipotii akafanya hivyo, ile pipa la unga lilipungua, yale mafuta yalipungua, yalipungua. Mungu anataka watu wenye imani kuu. Haleluya, watu wa Bwana, watu wenye imani kuu ambao wanaamini inawezekana katika kutokuwezekana, itakuwa katika hali ya kutokuwa, itakuwa. Haleluya! Maana Mungu wetu mwenyewe ni imani, na kwa imani vyote viliumbwa, hata vitu tunavyoviona havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mungu alitamka ikawa. Mungu ametupa neema ya kutamka. Hamjui ya kwamba ninyi ni miungu wadogo wadogo, na ya kwamba Mungu amewapa neema ya kutamka. Leo ninakueleza Bwana afanye mambo ya ajabu juu ya maisha yako. Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Wakati muda wangu umekwisha, nataka nikupe mambo matatu ya msingi kabisa hapo nimalize. Jambo la kwanza katika imani iliyo kuu ni ile inayotambua kuwa wokovu tumeupata kwa njia ya neema. Sikiliza nikwambie, Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Hii inampatia Mkristo kujua ama kutazama ya kwamba neema ya Mungu tuliyopewa sio jambo ambalo tulistahili. Kitu ukikipata kwa neema kinatunzwa. Tunza wokovu wako, tunza maisha yako ya kiroho, maana ni kwa neema tu. Kitabu cha Warumi 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 5. Mtume Paulo anasema ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa katika Injili kwa viwango hivi. Ni kwa neema ya Mungu. Wakorintho wa kwanza 15:10. Hebu soma msomaji pale haraka haraka. Ni kwa neema ya Mungu kuwa katika kiwango hiki ambacho nilicho nacho.
Wakorintho wa kwanza 15:10, Biblia inasemaje?
15:10 neno la Mungu linasema, lakini kwa neema ya Mungu
Ndiyo. Lakini kwa